Nipo pia na mbunge ambaye yeye aliwakilisha klabu ya Simba katika Bunge Bonanza, tuweze kumsikia pia waliwazidi wapi Yanga kwa siku ya leo. Kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana na hongera hii sisi ni mwendelezo. Unajua Simba inaongoza.
Ungejitambulisha kwanza.
Mimi naitwa Kosato Chumi Gaza, kiungo mchezeshaji wa timu ya Bunge Sports Club. Na kwa upande wa siku ya leo Bunge Bonanza, mimi ni mchezaji wa timu ya Bunge ya Simba. Na sisi tulichofanya leo ni kufuata nyayo. Tunafuata nyayo za Simba inaongoza ligi, tunafuata nyayo za Simba imeingia robo finali, tunafuata pia nyayo za mabinti zetu Simba Queens ambao wanaongoza ligi. Kwa hiyo tulitaka sisi tusitibue, lakini pia tukasema hapana, lazima tumwenzi pia Musa Kamara. Twende na clean sheet, nao tumefanya hivyo, ndio maana tunapiga bao 4-0.
Haya, tuzungumzie kwa kidogo tu mchezo wenu wa kesho. Kesho mnaenda kucheza na Tabora, na Tabora tukiitazama ni timu ambayo imewafunga mahasimu wenu ambao ni Yanga, lakini pia vigogo KMC pamoja na Azam, na wameahidiwa kiasi cha shilingi milioni 50. Wewe kama shabiki pia wa Simba unazungumziaje kuelekea mchezo huu?
Kwanza waliowafunga ni hao wao, sio sisi. Na wewe walioahidi milioni 50 anajua kabisa hiyo ni ahadi yao, kwa sababu haiwezi kutimia. Kwa nini? Kwa sababu Tabora hawezi kumfunga Simba. Sisi tunaongoza ligi, tumeshasema. Pamoja na kuwa wanasema kwamba sisi tunacheza tukijenga timu. Tuwajenga timu, lakini wakati huo tunashinda. Kwa hiyo ile habari kwamba alimfunga sijui nani, alimfunga sijui nani, na wengine wanaongeza ameenda nyumbani kwao na nini, lazima ujue kwanza kocha wetu atabiriki katika rotation ya wachezaji. Au mjui leo ataanza Barua, leo atakuja Chasambi. Siku unaojua kama Debora Mavambo anatoka ataanzia nje, unamkuta ndani. Unadhania atakuwa Fabrice Ngoma, hapana, umkuti.
Okay.
Yani hivyo yani huku yani hivyo unasema Chemaloni leo atakuwepo pale, la unakuta Chamo. Yani huwezi timu yetu si ukaitabiri.
Kwa hiyo inaonyesha mmejipanga kisawasawa.
Tuko vizuri, maana kikosi ni kikubwa afu chote kiko vizuri.
Sawa, lakini Simba ameonekana kustruggle katika viwanja vya ugenini. Tumeshuhudia uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma bao 1, lakini pia hapa hapa Dodoma pale Jamhuri Simba anapata ushindi tena kwa penati dakika za jioni. Hii inaonyesha viwanja vya ugenini vimekuwa vigumu kwao. Vipi leo unaona mnatoboa goli ngapi?
Shida Simba inapocheza, tukizungumzia yule mpira kweli. Yaani sisi tunakuwa tunacheza na Tabora kama hiyo kesho. Lakini tunacheza na Tabora na wenzao, nikisema wenzao unanielewa. Ndio maana mechi zetu zinakuwa ngumu sisi za mikoani, kwa sababu umeenda unacheza na Mashujaa, lakini unacheza na Mashujaa na mwenzao. Unacheza na Dodoma Jiji na mwenzao. Kesho unacheza na Tabora mwenzao, nikisema mwenzao nadhani naeleweka. Hiyo ndio maana mechi zetu zinakuwa ngumu, kwa sababu sisi hatuchezi na ile timu tunayocheza nayo. Tunacheza na ile timu tunayocheza nao na wengine wenzao.